Lakini urukaji wa ndege ni tofauti zaidi. Kwa hiyo huwezi kumlinganisha Msigwa na baadhi ya watu wengine. Narudia tena, siji mwamba fai, nathibitisha ninachofanya kuliko kusema ninachojua. Naamini Mungu akitujalia tukirejea salama Dar es Salaam. Mapumziko yetu ni mawili tu, mkoani Dodoma na Dar es Salaam. Rafiki zangu, dada zangu Singida wananiambia Msigwa Singida, sijakubali au sijakataa, inategemea. Lakini nalifikiria hilo, tuone kama inawezekana. Lakini dhamira ni moja tu, tutafanya kama tulivyofanya, lakini safari hii tutakwenda mbele zaidi, kukutana na mwenye husika, mwenye kiongozi anahusika, anaongoza taasisi, kumweleza kwa faida ya nani na kwa sababu gani tunafanya kwa mujibu wa taratibu zetu, kwa nini isiwe hivyo. Lakini njia ya pili ni kumweleza kuwa tumeweza, si kwa kubahatisha na si kwa mtu mmoja, na kumpa ushahidi. Naamini waungwana na wenye matumizi bora wataniombea niende salama, nirejee salama katika jiji la Dar es Salaam. Lakini tutamsaidia anayetushambulia na asiyotushambulia. Dhamira ni kumfanya mtu kuwa na afya bora na kuendelea na maisha yake akiwa salama zaidi. Tunaona watu wengi sana, wengine wanaona hata aibu, lakini tunasukumwa na dhamira bora kwa mujibu wa imani yetu. Tunatizama uwezo wa mtu, matumizi yake ya kufikiri yanatupa picha mtu huyu, uelewa wake, mtazamo wake, la kufanya ni kumsaidia, kwa sababu tunamuelewa na tunaelewa zaidi na tunajua zaidi. Nikisema tunajua zaidi, fikiri kwa kina unielewe kwa nini nasema tunajua zaidi. Mfumo wa ugonjwa wenyewe, lakini sio kila, lazima utambue kila zama na kitabu chake. Zama hizi ni za kufanya watu wawe huru. Ndiyo maana waliojiona wao ni bora kuliko wengine, wana nguvu kuliko wengine, wenye kupandikiza virus wa akili kwenye vichwa vya watu, wanapata wakati mgumu sana katika taifa la Urusi. Si watu wote virus wataingia kwenye akili zao, si watu wote ni akili kuambiwa. Hapana, kuna watu wanafanya wanachojua na wanajua wanachofanya. Nukta yangu ya leo ni moja tu. Jaribio la ushindi limekamilika. Tumeonesha namna gani tunaweza kumsaidia mtu kwa siku moja kuondokana na mistari miwili na kuacha mstari mmoja. Lakini kutoa ufafanuzi na kushukuru kwa wale wanaoniletea taarifa kuwa Msigwa wanayekushambulia ukiwa live TikTok na mitandao mingine, kumbe na wao wanafanya vitu hivi.